الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. الآيات. ينهى تعالى عن تمكين السفهاء من التصرف في الأموال التي جعلها الله للناس قياما، أي تقوم بها معائشهم من التجارات وغيرها. ومن ها هنا يؤخذ الحجر على السفهاء، وهو أقسام، فتارة يكون الحجر للصغر، فإن الصغير مسلوب العبارة، وتارة يكون الحجر للجنون، وتارة لسوء التصرف لنقص العقل أو الدين، وتارة يكون الحجر للفلس، وهو ما إذا أحاطت الديون برجل وضاق ماله عن وفائها، فإذا سأل الغرماء الحاكم الحجر عليه حجر عليه. قاله ابن كثير رحمه الله تعالى. Tuko katika aya 5, kuanzia aya 5 ya Suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii ya 5, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, msiwape masufaha, msiwape masafihi mali zenu. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwape masafihi mali zenu. Safihi anakusudiwa hapa ni mtu asiye na maarifa. Safihi ni mtu asiyekuwa na maarifa wala ufanisi katika matumizi ya mali, pamoja na kwamba safihi pia ina maana pana zaidi ya hapo. Pia safihi inaambiwa ni mtu mpumbavu, kwa maana kwamba mtu asiyeweza kuitumia akili yake katika kuendesha mambo, ima kwa sababu ya utoto au kwa sababu ya wazimu au kwa sababu nyinginezo zinazomfanya mtu akakosa ufanisi katika uendeshaji wa mambo. Mtoto pamoja na mwenda wazimu wamekuwa ni masufaha, wamepatwa na safa na wao si mukallafun, hawakalifishwi na sheria kwa sababu hawana uwezo wa kielimu na uwezo wa kimaarifa.
Na sheria, ili mtu awe mukallaf lazima awe na uwezo, ima uwezo wa kielimu au uwezo wa kinguvu, ili akalifishwe kwenye jambo. Wakati mwingine mtu anaweza akawa ana uwezo wa kielimu, kwa maana maarifa yake yanakubali kupokea, lakini hana uwezo kinguvu, kwa kuwa ni maridhi, ni mgonjwa, au sheikhun kabirun fani, mtu mzima, nguvu zimemwishia. Kama ni ibada ya kusimama kuswali hawezi kusimama, lakini akili yake na idraki yake iko sawa sawa, kwa hilo hatokalifishwa kusimama. Kadhalika haji kwa mtu maadhub, mtu mwenye maradhi, inawezekana mtu akawa akili yake timamu, ana maarifa mazuri, lakini hawezi kutekeleza ibada ya haji kwa kuwa hana nguvu. Na wakati mwingine mtu anaweza akawa ana nguvu lakini hana maarifa, kama mwenda wazimu. Nguvu za kubeba anazo, za kusimama iko nazo, hata akiambiwa kukimbia atakimbia. Kama ni tawafu ile mara 7, hata ukimwambia mara 700 atafanya, lakini chizi, akili yake haiwezi kutulizana katika mambo, maslubu al-aql. Na mwingine anaweza akawa hana hili wala hili, kama mtoto mdogo, hana nguvu wala hana maarifa. Kwa hiyo mtu ambaye maarifa yake ni madogo katika matumizi ya mali, kiasi ambacho anaweza kuweka mali mahali ambapo si pake, na kuiweka kwake mahali hapo ni uharibifu, na hilo limekithiri kwake, mtu huyu anatakiwa azuiliwe, mali yake izuiliwe, asipewe mali, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, msiwape masafihi mali zenu, wala tu'tu sufahaa amwalakum. Muradi wa mali zenu amwalakum, hapa haina maana kwamba kama yake mwenyewe ameichuma basi ruksa. Mali zenu kwa maana kwamba imetegemezwa kwenu nyinyi wanadamu, kwa sababu manfaatu almali mushaa liljamii, manufaa ya mali inatakikana manufaa yake ni kwa watu wote, na mali ikitumika vizuri kwa mtu anayemiliki au aliyemilikishwa, basi manufaa yake inakuja katika jamii. Hata kama hukuwapa watu wote pesa katika hizo pesa unazomiliki, lakini ikawa wewe mali yako waitumia vizuri kwa familia yako, watoto wako unawatunza, mke wako unajali familia yako vizuri, na wewe mwenyewe. Kwa hiyo tayari ushaondosha mzigo katika ile jamii inayokuzunguka. Ile jamii iliyokuzunguka umeiondoshia mzigo, badala ya watoto kusimamiwa na kaka, sijui mjomba, na wewe upo mwenye watoto, itakuwa lili limeondoka. Lakini ikiwa wewe mwenyewe ni safihi, mali yako itumia ovyo, wavuruga mali, na maana sasa utawafanya watu wengine waingia gharama katika jambo ambalo wewe ulikuwa unatakiwa ulisimamie. Kwa hiyo hii mali yenu, ndio maana kama wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwape masafihi mali zenu, hata kama ni yake, lakini ukimpa ataitumia vibaya, hataitumia katika lile ambalo lina manufaa katika jamii. Tena wakati mwingine ni wajibu yeye ainufaishe ile jamii. Huu ni katika upande wa kukosekana manufaa. Wakati mwingine pia safihi anaweza kuitumia mali ikaja ni madhara sasa katika jamii, ikawa kweli anawasimamia watoto wake, chakula, malazi, yani makazi, mavazi na kila kitu, lakini mali hiyo hiyo tena anaitumia katika madhara katika jamii, anaitumia kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya anasa mbalimbali za ufisadi. Hata kama ameiangalia jamii yake, kisa anaharibu kwa upande mwingine. Kwa hiyo mtu huyu atakiwa azuiwe. Nikasema mwenyewe hana matatizo, aiangalie vizuri familia yake, mke wake na watoto wake, wanakula vizuri, wanakaa mahali pazuri. Kwa hiyo zinazozidi baada hapo anatumia kwenye shughuli zake nyingine mwenyewe, starehe yake. Hiyo starehe yake sasa pia nayo ni madhara, kwa sababu ni madhara kwa akili yake Madhara kwa afya yake, ina maana sasa anabeba, anawabebesha mzigo watu wengine. Almuhimu, mtu anapotumia mali vibaya inaweza kuleta madhara katika jamii. Sio inaweza kuleta, inaleta madhara katika jamii. Kwa hiyo mtu safihi asipewe mali. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala msiwape masafihi mali zenu. Allati, mali zenu ambazo jaala Allahu lakum qiyaman, amezifanya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi ndiyo kisimamizi cha maisha yenu, ndiyo muhimili wa maisha yenu. Mali zenu ambazo Allah amezijalia kwenu nyinyi ni qiyaman, ay taqumu biha maaishuhum au taqumu biha maaishukum, mali ambazo zinasimama kwa mali hizo maisha yenu, min atijarati wa ghairiha, miongoni mwa tijara ni biashara na mingineyo. Kwa hiyo msiwape masafihi mali zenu. Lakini mnapowafanyia haji, hii tunazungumzia sheria ya Kiislamu, namna inavyoweka mipango katika mambo ya kiuchumi na mambo ya matumizi ya mali, kulinda matumizi ya mali, watu wasifanye ufisadi. Ikiwa mtu ana wasifu huo, basi serikali ya Kiislamu itaingilia kati mara moja. Kama ni akaunti yake wataifreeze kwanza, kwamba hapana, hutoruhusiwa kuchukua chochote, wewe huruhusiwi matumizi, sisi ndio tutasimamia matumizi yako. Kwa hiyo sheria inafungua, waruzukuhum fiha, wapeni, waruzukuni wao katika mali hizo. Yani sasa nyinyi ndio mgawe ruzuku zao, kwamba hii ni pesa ya chakula chake cha asubuhi, mchana na jioni, hii hapa anahitajia labda masurufu kwa ajili ya kadhaa wa kadhaa, mambo yale muhimu ambayo mtu anahitajia kila siku. Serikali itasimamia ruzuku yake hiyo ya kila siku, au walii wake atasimamia mali yake hiyo, ruzuku yake ya kila siku. Waruzukuhum fiha, na wapeni, waruzukuni wao katika mali hiyo, wapeni ruzuku katika mali hiyo. Waksuhum, pia na muwavishe, wavisheni wakihitaji mavazi kutokea kwenye mali hiyo. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na waambieni wao maneno mazuri, waambieni wao maneno mazuri, yani waambieni maneno ya kibinadamu, maneno ya kiungwana, isiyo tena ni masala ya kuwasakama na kuwasimanga na mali zao. Msifanye namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa mali zizuiwe, na waambie maneno mazuri, maneno ya kuunga udugu, maneno ya kuwatendea wema. Hapa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akatoa ufafanuzi kwanza kabla ya kutoa tafsiri ya baadhi ya vipengele, akatoa maana ya ujumla wa aya hizi ambazo aya 5 na aya 6. Anasema Allah Ta'ala anakataza kuwamakinisha masufaha au masafihi, kuwapa nafasi masafihi kuzitumia mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amezijalia kuwa ndio muhimili wa maisha yenu. Asema kutokana na aya hii panachukuliwa ushahidi wa kuzuiliwa safihi. Aya hii ni ushahidi unaotumika wa kumzuia mtu asiyekuwa na mipango mizuri katika matumizi ya mali yake. Sasa asema hawa masafihi hawa wamegawanyika, wako katika mafungu mbalimbali. Wakati mwingine au hii hajiri hii ya kumzuia mtu asitumie mali katika sehemu nyingi. Wakati mwingine mtu anaweza kufanywa hajiri kwa sababu ya utoto, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kufanya mipango katika mali. Utaka kujua wewe, mpe mtoto sasa hivi, mkabidhi pesa hii hapo shilingi 50,000 nakupa, fanya matumizi yako madogo madogo katika mwezi huu. Kula utakula nyumbani, kila kitu nyumbani, lakini hizi na nauli hii, kama unasoma skuli yako, nauli yako kwenda hii skuli na kila school fees na kila kitu cha kulipia, hii 50,000 hii iweke akiba yako hii, ukipata shida yoyote tumia ndani ya mwezi mmoja, ndio utajua kwamba kweli pesa ya watu unajua kuitumia. Itakavyoyeyuka mara moja, hajali kwa sababu yeye.
Nasikia vitu vya maajabu haya, labda baada ya wiki muulize 50,000 umeitumia kwenye nini na nini, alafu usikie vitu vilivyonunuliwa kwa sababu ni safihi. Hali kadhalika mwenda wazimu na watu wengineo, au mtu kama unaoita mateja watu wa unga, wewe mpe hii hapa pesa hii niekee, simwambie tumia 50,000 hizi hapa niekee mpaka wiki ijayo ndio nikuchukua kwako. Hai, subiri hiyo pesa wiki ijayo, kwa sababu ni safihi. Sasa watu wa sampuli hii wasipewe mali, nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza kupokonywa mali au asiruhusiwe, akazuiliwa mali yake kwa sababu ya utoto, na wengine kwa sababu ya wazimu. Asema wataratan yakunu alhajru liljunun, wakati mwingine kuzuiliwa mali kunawezekana kukawa kwa sababu ya uendawazimu, na wakati mwingine si uendawazimu wala utoto. Wataratan lisui tasarrufi linaqsi alaqli au ad-din, mara nyingine mtu anaweza kuzuiliwa mali kwa sababu ya matumizi mabaya yanayotokana na upungufu wa maarifa. Si kama ni kichaa, lakini akili yake na maarifa yake ni madogo sana, au dini yake kwake ni ndogo sana. Kwa hiyo hana mipaka katika matumizi, kwa sababu dini inawaamrisha watu wafanye ukati na kati wanapotoa na wanapotumia, wala wasifanye ubakhili wala israfu. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hiyo ndio sifa ya waumini. Na pale wanapotoa hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili, wanakuwa kati na kati. Kuna watu hutoa kwa fujo mali zao mpaka wanazimaliza, wanajifilisi wenyewe, wanajimalizia mali zao, na wengine wanakuwa ni mabakhili sana, atakana pesa kwenye kibindo chake, kwenye mfuko mpaka yachakaa, hatoi wala hanunui, hata kama ana haja yeye ataomba mtu, bwana, hebu nigie 100, ukimpekua huku mfukoni na 300,000 400,000, hatoi, bakhili. Kwa hiyo Uislamu haukubaliani na fikra hizo, fikra za kuzuia mali wala fikra za kutoa mali ovyo. Takana mtu awe na kati kati na kati. Na vile vile wakati mwingine mtu anaweza kuzuiliwa kwa sababu ya kufilisiwa. Ibn Kathir anasema, na hili anasema ni pale mtu atakapokuwa yamemzonga madeni, amezungukwa na madeni mtu kila upande, na mali yake ikawa ndogo katika kulipa madeni ya watu. Pengine madeni yalionayo ni mamilioni ya mapesa, adaiwa milioni 30, 40, kipato chake yeye atakipambana kwa mwezi hakifiki shilingi 200,000, 300,000. Tukitathmini mali zake alizokuwa nazo hazifiki milioni 10. Atalipa vipi madeni ya watu? Kwa hiyo huyu atafanyiwa hajiri katika mali yake, kama ni mshahara au biashara anayofanya, anafanya biashara lakini kile unachokipata unaleta hapa. Kwa hiyo kama umepata 20,000 kwa siku, utapewa shilingi 5,000 hii ukatumia na watoto wako, hii 15 hii iache hapa. Na hili itakapokuwa idha sa'ala al-ghurama'u al-hakim al-hajra alayhi hajara alayhi, wale wenye kudai wale, kama wadaiwa na benki, atakwenda mahakamani, atakwenda kudai kwenda kwa hakimu kwamba mali yake izuiliwe ili tulipe mali zetu. Kwa kama mali itatosha ile kulipa madeni, wataangaliwa kwa utaratibu maalum, nani atangulizwe nani atangulizwe. Kuna madeni ya sampuli mbalimbali, kuna mengine yanatangulizwa, mengine yanakuja baadaye. Kwa hiyo mtu anaweza kuzuiliwa mali yake kwa sababu pia ya madeni kudaiwa, lakini asifilisiwe moja kwa moja, bali atapewa ruzuku katika mali hiyo kumtosha kula pamoja na makazi na mavazi yake, na ataambiwa maneno mazuri. Tayib, aya inayofuatia ni aya 6. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabtalu liyatama, na wajaribuni watoto waliokuwa mayatima, yani asili yao walikuwa ni mayatima. Wabtalu liyatama hatta, asema wabtalu liyatama Hatta idha balaghu nikah, wajaribuni watoto yatima, yani asili yao waliokuwa yatima. Kwa wale wenye kusema kwamba katika Qur'ani kuna majazi, wanaita kwamba hii ni majazi mursal. Majazi hii ni majazi mursal. Kivipi? Wanasema yatima. Sasa aya inapomalizikia, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Aya hii na ile itangulia kule nyuma, wa atu yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao, wapeni mayatima mali zao, wa atu yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wanasema ni majazi mursal. Majazi mursal ni ipi? Wanasema ni majazi yoyote, kwa sababu majazi katika lugha ya Kiarabu, hasa katika ilmu al-maani, wanasema ni kutumia neno katika isiyokuwa maana yake, kutumika neno nje ya maana yake, lakini kwa karina, kwa dalili iliyozuia kukusudiwa maana ya asili, ikiwa pamoja na alaka, mafungamano baina ya neno la asili na isiyokuwa la asili. Maneno haya yanaumiza watu vichwa, hasa wale wasiofahamu mambo ya lugha ya Kiarabu. Sisi tutataja tu kwa upande fulani. Kwa hiyo wanasema majazi itakapokuwa alaka yake ni kufanana, inakuwa ni majazi, inaitwa majazi istiara. Kwa wale wanaofahamu kidogo watachukua hiyo akiba. Na ikiwa majazi alaka yake ni ghairu almushabaha, wanaita ni majazi mursal. Hapa alaka yake ni nini? Wanasema yatima hapewi mali. Hapa ni biitibari maakana, kwa kuzingatia alivyokuwa. Kwa hiyo apewe mali atakapokuwa tayari ashakuwa mtu mzima, sio anapokuwa yatima. Wapeni mayatima mali zao, kwa maana kwamba watakapokuwa asili yao walikuwa ni mayatima, sasa washakuwa watu wazima, wapeni mali zao. Na ushahidi wa kule wa atul yatama amwalahum unatafsiriwa hapa, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Wajaribuni mayatima. Aya inasema wajaribuni mayatima, mwajaribu mpaka watakapokuwa wamefikia bale. Maana yake hatta idha balaghu nikah, maana yake hatta idha balaghu alhulma, mpaka watakapokuwa mmeona wamefikia baleghe sasa. Fa in anastum minhum rushdan, ikiwa mmeliwazika kwa wao kuwa wamepata uongofu, ni wajaribu mkaona kwamba wamepata busara, wamepata akili, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao. Wajaribuni mayatima. Wabitalu maana ikhtabiruhum, wajaribuni mpaka watakapokuwa wamefikia bale. Jumhurul ulama wanasema kijana atafikia bale kwa moja ya mambo haya yafuatayo. Kwanza, kuota usingizini, kuwa anafanya jimai na kutokwa na manii. Pia vile vile kwa kuota nywele katika sehemu zake za siri. Pia vile vile kwa mtoto wa kike kupatwa na dauri yake ya haidh. Kadhalika kufikisha miaka 15 kwa mtoto wa kiume, kwa mtoto wa kike ni chini ya hapo pia miaka 12, wengine wanabaleghe na miaka 9. Kwa hiyo akishafikia baleghe, baleghe inafikia hapo. Sasa huo ni umri wa baleghe, lakini kuna umri wa rushdi. Kuna mwingine mpaka anafikia baleghe na miaka 15, sauti ishabadilika, yote hayo yaliyotajwa tayari yashatokea, lakini maarifa yake bado ni madogo. Sasa akishafikia baleghe, mjaribuni. Wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah, Wajaribuni mayatima pale watakapofikia bale, wajaribuni. Wakishafikia bale, maana yake hata idha balaghu nikaha, pale watakapofikia bale. Wajaribuni mayatima pale watakapofikia bale. Akishafika bale, mjaribu katika matumizi ya mali, mshirikishe katika mali na mipango ya mambo. Kama ni biashara, muingize, muangalie anapokwenda. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in anastum minhum rushdan, mkihisi mkiliwazika kutoka kwao kuwa wamepata rushdi, wamepata akili na mwongozo, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao. Kwa sababu yatima ikiwa ameachiwa mali na mzazi wake, kumwachia yeye mwenyewe na umri wake mdogo aisimamie mali ile ni kuiangamiza mali, kwa sababu Allah amekataza wasipewe masafihi mali zenu. Mtoto mdogo pengine ana miaka 7, miaka 8, mzazi wake amefariki, ameacha mali, miradi mbalimbali. Ukisema umwachie yeye mwenyewe aisimamie ni kuiangamiza mali ile na kumfanya mtoto yule awe fukara, atadhulumiwa, atafanyiwa hivi, kuna mambo mengi, na yeye mwenyewe hataweza kuisimamia mali hiyo. Kwa hiyo lazima apatikane mtu wa kuisimamia ambaye ni mrithi au ni mmoja katika ndugu zake maiti, au yule atakayechaguliwa na mtawala kwamba simamia wewe mali yake. Kwa hiyo mali ile itasimamiwa na isichanganywe na mali nyingine, ikawa ni sababu ya kuliwa mali ile kwa dhulma. Mali isimamiwe mpaka atakapofikia balehe. Sasa mtoto amefikia balehe, ashirikishwe katika mali ile na ajaribiwe. Ukishaona kwamba sasa biashara anaweza, kama ni biashara, miradi anaweza kuisimamia kama kuna miradi, mali zilizopo anaweza kuziendesha yeye mwenyewe. Fa in anastum minhum rushdan, mkihisi kutoka kwao wao muongozo, uongofu, kwamba tayari akili zao zishakomaa, fadfa'u ilayhim amwalahum, sasa hapo wapeni mali zao, wapeni mali zao. Fa in anastum minhum rushdan ay salahan fi dinihim wa hifdhan li amwalihim. Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala anasema tafsiri ya rushdan maana yake mkihisi kwa wao wema katika dini yao na uwezo wa kuhifadhi mali zao, basi wapeni mali hizo. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msizile hizo mali kwa israfu na pupa, ili wasije wakakuwa wakazikuta mali hizo. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msizile mali hizo za mayatima kwa pupa, yani kwa israfu na pupa. Kapia kuna haraka haraka zile mali mpaka mwenyewe alipokuwa hamna kitu. An yakbaru, yani sije wakakuwa wakakuta mali hizo. Yani yanha taala an akli amwali al-yatama min ghairi haja daruriyya israfan wa mubadaratan qabla bulughihim. Anakataza Allah subhanahu wa ta'ala kula mali za mayatima pasi na haja yoyote ya dharura, ikaliwa kwa israfu na kupupia kufanya haraka kabla ya kubaleghe kwao. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, aliyekuwa ni mkwasi, yani anajitosheleza katika vyakula vyake na maisha yake kila siku, falyasta'fif, basi na ajizuie kuila mali ya yatima. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, na yule mwenye kujitosha, kwa maana kwamba ana pato la kila siku anajitosheleza nalo, anaweza akajiendesha maisha yake yeye na huyo yatima anayemlea na familia yake. Falyastafif, basi na ajizuie na mali ya yatima, wala asile chochote katika mali hiyo. Falyastafif anhu wala yaakul minhu shay'a. Waman kana faqiran, na aliyekuwa ni fakiri, falyakul bilma'ruf, basi na ale kwa wema, ale kwa uzuri. Vipi maana yake? Ni kwamba mtu anamlea yatima, yatima yuko naye nyumbani kwake, yeye ni fakiri, hana chochote, hana kazi, hana shughuli yoyote kufanya, na mali ya yatima ipo, basi asije akamuua na njaa yatima huyu, wala asije akafanya njaa yeye msimamizi wa yatima. Anaambiwa ale kwa wema, yani kwa kadiri ya haja, ndio maana yake. Asitaki tena kufungua milango ya kula mapochopocho na gharama kubwa za mali akazitoa katika matumizi ya kila siku. Afanye Kati na kati katika matumizi yake. Faliyakul bilmaruf, na ale kwa wema, ay yuqaddiru qiyamahu alayhi, akadirie kule kusimamia kwake hiyo mali. Baadhi ya wanawachuoni wanasema anaruhusiwa kula sehemu katika mali ya yatima pale wakati wa ufakiri, lakini swali linakuja, je, akija akipata mali siku hizi, labda mwezi huu ulikuwa hana kazi, akalazimika kudokoa kidogo katika mali ya yatima, mwezi ujao akapata kazi, mshahara mkubwa, je, alipe ile pesa aliyochukua katika mali ya yatima au la? Ala qaulain, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kauli mbili. Kauli ya kwanza kwamba hatarudisha kitu, ile ilikuwa ni ruhusa kwake yeye kutumia. Na kauli ya pili wanasema kwamba atarudisha. Kauli ya kwanza wanasema hatarudisha kwa sababu ile inakuwa kama vile ndio ujira wake na yeye alikuwa ni fakiri. Lakini Ibn Kathir anasema wa hadha huwa sahihu inda ashabi Shafi'i, hii ndio kauli sahihi kwa wafuasi wa Kishafi'i, lianna al-ayata abahat al-akla min ghairi badal, kwa sababu aya imemjuzishia yeye, imemhalalishia yeye kula pasi na kulipa badali. Ibn Kathir mara nyingi anakunukuu kauli za Mashafiia kwa sababu yeye ni katika wafuasi wa madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, pamoja na kwamba shekhe wake alikuwa akifuata madhhab ya Imam Hanbal, al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ibn Taymiyyah yeye ni katika wanawachuoni wakubwa muhakikina katika madhhab ya Hanbal, lakini baadhi ya wanafunzi wake walikuwa katika madhhab ya Shafi'ia kama al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir, alikadhalika nadhani Abu Yusuf Abu al-Hajjaj Yusuf nani al-Mizzi, al-Imam al-Mizzi rahimahullah ta'ala, ambaye ni mkwe wake al-Imam Ibn Kathir. Na Ibn Kathir pia ni katika wanafunzi wa al-Mizzi. Al-Mizzi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Kwa Ibn Kathir amesoma kwa al-Imam al-Mizzi na amesoma kwa Ibn Taymiyyah, amesoma kwa shekhe wa shekhe wake na amesoma kwa shekhe wake al-Mizzi. Kwa hiyo Ibn Kathir huyu ni Mshafii rahimahullahu ta'ala, ndio maana mara nyingi katika kitabu chake ananukuu akwali za Imamu Shafii au wafuasi wa Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala. Lakini katika aqida alikuwa aqida yake ni aqidatun salafiyya kama alivyokuwa Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala. Hakufuata mrengo wa Ashaira kama walivyokuwa mashafi wengine, wakamwacha Imamu Shafii wakaingia katika madhhabi ya Ibn Kullab, walikuwa katika madhhabi ya salaf katika aqida. Kwa hiyo hapa anasema katika madhhabi ya Shafi, na ndio kauli iliyo sahihi, hatalipa ile mali aliyokula, hatailipa kwa sababu inakuwa ni kama ujira wake. Moja. Pili, sheria imemhalalishia. Kauli ya pili ni kauli inasema lazima alipe, lianna mala liyatimi ala alhadhar, mali ya yatima imezuiliwa watu wasiile. Wa innama ubiha lilhaja, mtu alihalalishiwa kwa haja fulani, fayaruddu badalahu, atarudisha badali yake, kaakli mali lghairi lilmutari inda alhaja, kama vile kula mali ya mtu mwingine kwa mtu aliyeshikika wakati wa haja. Wewe umeshikika, waman kana, Allah subhanahu wa ta'ala asema faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayeshikika basi na kufanya uasi wala kupituka mipaka, hapana vibaya kula haramu, kula mfu au kula nguruwe, pengine ataka kufa sasa. Sasa wachilia mbali kula nguruwe, hata kula mali ya mtu. Pale hotelini ukaingia, hebu lete pilau na juisi, huna kitu na njaa imekukamata, wapiga ushike njia enda zako. Utamtahadharisha mwenye, bwana, nilikuwa kidogo nife na sina kitu. Kwa hiyo kama kuna kazi ya kuosha masufuria au kama kufagia fagia hapa, kupiga deki, nipe. Kwa hiyo atakapopata atalipa, atakiwa alipe. Umekula mali ya mtu kwa haja na dharura iliyokusibu ya njaa, pengine ungekufa. Sasa unatakiwa ulipe ile mali ya watu ukipata kile. Unafahamu? Sasa ndio hivyo hivyo wanasema hata hii mali ya yatima nayo ndio iko hivyo hivyo.
Uliruhusiwa pale ulipokuwa fakiri, sasa ushapata, rudisha. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za baadhi ya wanawachuoni, lakini haina nguvu. Kwa hiyo faliyakul bil ma'ruf, ale kwa wema. Na neno ma'ruf limetafsiriwa kwa tafsiri nyingi sana, lakini kwa wema kwa maana kwamba ale kwa kadri ya vile wanavyokula watu katika kujikimu maisha yao, asivuke mipaka kala vyakula vya kitajiri. Lakini wengine wakiwa tafsiri mbalimbali, wengine wanasema ale kwa vidole vitatu, thalatha asabia. Allahu almusta'an. Tayib, aya zinaendelea. Fa idha dafatum ilayhim amwalahum, mtakapowapa mali zao, yani sasa mtakapoona kwamba wameshafikia umri wa kupewa mali na maarifa yao yanakubali kukabidhiwa mali hizo. Fa idha dafatum ilayhim amwalahum, mtakapowapa wao mali zao, faashhidu alayhim, wekeni ushahidi juu yao, yani baada bulughihim alhulm wa inasi rushd fahinaidhin sallimuhum amwalahum, baada ya kufikia kwao balehe na nyinyi kuhisi kuwa wamefikia umri wa uongofu na maarifa, wakati huo wasalimishieni mali zao. Lakini wakati wa kusalimisha mali hizo mwaambiwa leteni ushahidi. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waamrisha wale wasimamizi wa mayatima kwamba wanaposalimisha mali zile watoe ushahidi, kama ni ushahidi wa kimaandishi, kama watakwenda mahakamani kwa kadhi, au watakwenda kwa wakili, au watawaleta wazee na watu mbalimbali. Jamani, kijana ameshakuwa na hapa mnapoona kwamba kuna mali zimeachwa na mzee wake, au vijana hao mayatima washakuwa na kuna mali walizozirithi kutoka kwa baba yao, na wao wenyewe wana uwezo kuziendesha. Mali zenyewe zilikuwa kadha wa kadha, zikazalikana hizi na hizi, mali fulani ilitumika kwa ajili ya jambo fulani, sehemu fulani ililiwa kwa sababu kitu fulani, kama ni wanyama walikufa kadha, waliobakia ni kadhaa. Kwa hiyo sasa hivi mali yao ni hii hapa, kama ni pesa kiasi kadhaa cha pesa hiki hapa katika biashara yao au shughuli yao, mradi wao. Kwa hiyo mimi nakabidhi, wanakabidhiana kimaandishi ikibidi kufanya hivyo, ili sijakapatikana tena baadaye masala ya kukana kwamba hujanipa mimi, sijapewa mali yetu, tumedhulumiwa. Kwa hiyo kila kitu kiwe kwenye rekodi, kifahamike kwamba tarehe fulani kuna mali fulani ilitumika kwa ajili ya kitu fulani, mwaka fulani kulikuwa na jambo fulani, mali ilitumika, iwe katika misingi kisawasawa. Kama imetokea ubadhirifu wowote, yule aliyesimamia atagharimia ubadhirifu ule, na kiwango kilichokuwepo kitasalimishwa kwa wenyewe wahusika, lialla yaqaa min ba'dihim juhud, ili sijakapatikana masala ya kukana baadhi yao, wa inkaru lima qabadahu wa tasallama, na kukanusha kile alichokabidhiwa na kukipokea. Wakafaa billahi hasiba, na anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kuhisabu na ni shahidi. Yatosha Allah kuwa ni shahidi na mwenye kuhesabu. Kwa hiyo anajua hali ya wale wasimamizi na hali za mayatima wakati wa kupokea mali zile. Hali hiya kamilatun muwaffara, je, mali hiyo imekamilika? Au manqusatun makhbusa, au mali hiyo imepunguzwa, imepunjwa. Murawwajun hisabuha mudallasun umuruha, mali hiyo imechanganywa hesabu zake na kufanywa ghishi. Manake mtu anaweza kupiga mahesabu pale ya ghishi kuonyesha kwamba mali yake ile mali iko sawa kama inavyotakiwa, kumbe kuna vitu tayari kashavipunja punja huko. Allah anajua hilo. Allahu alimun bidhalika kullihi, Allah anayajua hayo yote. Kwa hiyo suala la kusimamia mali hasa za mayatima ni jambo ambalo nataka umakini na uangalifu wa hali ya juu, jambo ambalo limekosekana kwa wakati wa leo. Mtu akifariki akiacha watoto huku, ndugu na jamaa wanatawalia mali ile na kuitowesha moja kwa moja, na mayatima wakaishi katika maisha ya kidhalili, au haupatikani ufanisi wa kusimamia mali zile, na hili ni tatizo. Sio kaona kwamba maadamu baba yao kafa basi wache mambo yao hivyo hivyo tu. Vipi, mbona hawa tena wapata shida? Baba yao alikufa. Kwa nini? Kwa sababu wale jamaa waliobaki nyuma Hawakulitilia umuhimu suala kusimamia mali zao na malezi ya wale watoto. Kwa hiyo watoto wanabadilika, wanakuwa machokoraa, wanakuwa katika maisha magumu bila sababu yote. Pengine mzee wao alikuwa na kipato, alikuwa akijimudu na mali ipo, uendelezaji wa mali upo, lakini watu wakashindwa kuendeleza mali ile kwa sababu ya uvivu au roho mbaya. Haya ndio mambo yanawakuta watu wengi, na haya ni makosa. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Aya hii ambayo ni aya ya 7 imeteremka kwa sababu yenyewe washirikina walikuwa anapofariki mtu katika familia, basi mali yote ile wanapewa wale watoto wakubwa wa kiume. Wale watoto wakubwa wa kiume ndio wanaorithishwa mali, watarithi hiki na hiki na kile na kile, na watoto wadogo na wanawake hawapewi kitu. Kama wanawake, mwanamke tangu lini akapewa mali? Hakuna. Inawezekana vipi mwanamke apewe mali? Yeye ataolewa tu bwana, tukienda kwake kuna mumewe, watoto wanarithishwa nini bwana? Kwa hiyo wale wanaume wanajigaia, mimi nitachukua shamba hili na wewe chukua lile na wewe chukua lile kule, mimi nitachukua ng'ombe hawa na wewe chukua wale na chukua hiki, wanagawana. Bali hata wale wake wale watu na baba yao pia watakuwarithi, wanawarithi. Kijahilia ilikuwa hivyo, mtu anamrithi mke wa baba yake ambaye si mama aliyemzaa yeye. Kama baba alikuwa na wake watatu na nyinyi watoto wa kiume mke watatu, yule atamchukua mamake yule na yule atamchukua mamake yule, hivyo hivyo wanapishana, kila mmoja anamchukua asiyekuwa mama yake aliyemzaa yeye. Wanarithi na wanagawana mali zile wanapotaka wao. Watoto wa kike sifuri, hawapati kitu. Sasa Allah akateremsha aya hii, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, watapata, watastahiki, lamu ya istihqaq, lamu ya milki na istihqaq, ya kuwamilikisha na kuwapa haki. Watapata wanaume nasibu au fungu ya kile kilichoachwa, mimma, katika vile baadhi ya vile vilivyoachwa, mimma taraka, miongoni au baadhi ya vile alivyoviacha, walivyoviacha, alwalidani, wazazi wawili. Kama ni baba au mama aliyefariki, basi watoto wa kiume watapata, watarithi katika vile vilivyoachwa na wazazi, wal aqrabun, na vile vilivyoachwa na ndugu wa karibu wanaostahili kurithiwa, watapata watoto wa kiume. Walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, halikadhalika wanawake watastahili kupata nasibu ya kile walichokiacha wazazi wawili na ndugu wa karibu. Hata watoto wa kike nao pia vile vile wanastahili kupewa mirathi. Kwa hiyo Uislamu ukaja ukavunja dhulma ya kuwanyang'anya wanawake mirathi na kutokuwapa mirathi zao. Mimma qalla minhu, katika vile vilivyokuwa katika hiyo mali iliyoachwa. Mimma qalla minhu au kathura, katika vile vilivyokuwa vichache au vingi. Haitaangaliwa kwamba mali yenyewe ni nyingi au kidogo, watagawana kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na sheria. Kila mmoja atapata mali yake. Mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha, hali ya kuwa ni fungu lililogawanywa na sheria, lililofaridhishwa. Nasiban mafrudha, hali ya kuwa ni fungu lenye kufaradhiwa na sheria, yani ni fungu ambalo tayari lishamegwa na lazima kwamba hili ni la fulani. Kadhalika sheria ikaweka jambo jingine katika mirathi ambalo ni jambo zuri pia. Wa idha hadara alqismata, wa idha hadara alqismata ulul qurba, watakapohudhuria mgao ndugu. Kuna gawana mirathi, pengine wewe baba yako ndiye amefariki au baba yenu amefariki, amewachia ardhi, shamba lenu. Wakati wa kugawana kuna ndugu wakawepo pale na jamaa wengine wakahudhuria, mayatima wakahudhuria, basi pakiwa na watu wa sampuli hiyo. Wa idha hadara alqismata, watakapohudhuria mgao, ulul qurba, ndugu wenye udugu, yani wale ndugu zenu ambao hawatarithi hapa, waliyatama, na mayatima wakihudhuria, Walmasakinu, na maskini pia wakihudhuria, farzuquhum minhu, wapeni katika hiyo mirathi, wapeni na wao. Mwambie sasa bwana, wewe katika eneo hili na sisi tuko katika hii sehemu, chukua hiki bwana. Farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa, na waambieni wao maneno mazuri, wapeni. Aya hii ni muhkama na sio mansukha. Wapeni katika hiyo mali ya mirathi, sio kwa maana ni mirathi, ni sehemu yao ya mirathi. Wapeni tu ihsan na waambieni maneno mazuri. Baadhi ya wanawachuoni wanasema aya hii imefutwa na aya za mirathi kwamba hawa hawatapewa, na haya ndio madhahebu ya jumhuri fuqaha. Wanasema aya hii ni mansukha na hiyo madhhabu ya jumhuri fuqaha immatul arbaa. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema hapana, watapewa sehemu katika mali hiyo na si sehemu katika, watapewa tu katika njia ya bakshishi, yani kama ihsani kwa wao. Tayib. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, tufike mpaka aya 10 ili darasa linalofuatia tuanze aya za mirathi moja kwa moja. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha alladhina, na waogope, wamuogope Allah wale ambao law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, lau kwamba watakufa wataacha nyuma yao vizazi au watoto wadogo madhaifu. Dhurriyatan dhi'afan, wataacha baada yao dhuria nyonge. Falyattaqullah khafu alayhim, dhuria nyonge ambayo wanaiogopea juu yao. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na uogope Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na waseme maneno ya sawasawa. Mtu ambaye ana watoto wadogo wako duna albulugh, bado hawajafikia baligh, hawajaweza kujiendeshea maisha yao, na wakati huyo katika mauti amehudhuria au kwenye maradhi ya mauti, anayakini kwamba maradhi haya mimi sitapona, na akawa anahusia mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamuhusia uchamungu mtu huyu azungumze maneno ya sawasawa ili asije akawadhuru watoto wake. Hii ni moja katika tafsiri zinazotajwa na wana wa chuoni. Miongoni mwa tafsiri zinazotajwa pia wanasema maana yake ni kwamba mtu anatakiwa awe katika salah, uchamungu, awe katika ukweli, awe katika wema, awafanyie wema mayatima, maadamu na yeye ana watoto kama hao, na wakati wote anaweza akafa akaondoka akawacha watoto wadogo. Kweli mtu anaweza akawa watu wengine wakubwa, wengine wadogo. Sasa usighurike kwamba nina wakubwa. Hawa wakubwa wanaweza kuwabadilikia wadogo wao, na wote ni watoto wako. Sasa maadamu wewe una watoto wadogo, basi unatakiwa uwe mwema kwa watoto wenzako, na uwe na kauli nzuri, na uwe na uchamungu. Na uchamungu wako na wema wako na maneno yako mazuri ndiyo itakayofanya watoto wako na wao wapate raha katika maisha yao na wasipate bughudha. Allah atawalinda. Hii ni moja pia katika tafsiri ambazo zinatajwa na wanawachuoni kuhusiana na aya hii, kwamba wewe unatakiwa uwe na wema, na ushahidi wa hilo ni ile aya katika Suratul Kahf aliposemaje Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea habari za Khidri alipokuwa na Musa, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman fantalaqa Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wakenda Musa na Al-Khidri mpaka wakafika katika watu wa mji fulani, wakawafikia watu wa kijiji fulani. Istat'ama ahlaha, waliwaomba chakula watu wake, talabu minhum at'am faabau an yudayifuhuma, wakakataa wale watu kuwapa dhifa, hawakuwapa kitu. Lakini fawajada jidaran yuridu an yanqadha, imekuja fawajada wa wajada, fawajada fiha, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamahu, wakaukuta katika mji huo ukuta unakurubia kuanguka. Kuna nyumba jumba moja bovu hivi, ukuta wake umelala unakurubia kuanguka. Khidri akaujenga ukuta ule, akaujenga vizuri, akausimamisha, kisha akashika njia kenda zake. Musa akashangaa, akamwambiaje? Qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, ambia basi singechukua ujira kwao, jamaa wamekatalia sisi kutupa dhifa, waambie watupe hela. Sasa katika tawil, maelezo, Khidri anamwambia amma aljidaru, ama ule ukuta niliosimamisha, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi lmadina. Naam, wa amma aljidaru, ama ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fi lmadina, ukuta ule ulikuwa ni wa vijana wawili katika ule mji, mayatima. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ukuta ule kulikuwa na hazina yao. Sasa angalia maneno, wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema, na alikuwa baba yao ni mtu mwema. Yani kwa sababu ya salaha ya wazazi wao Allah akahifadhi mali yao. Pengine ukuta ungeanguka, kanzi ile ingeonekana. Sasa Khidri alipoona ile hali ile, akautengeneza ule ukuta vizuri, ukasimama vile vile, na pengine maandishi tayari watoto wako nayo, ipekuwa wataona kwamba kuna mali yenu mahali fulani. Wakana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mola wako akataka wale vijana wafikie baleghe ili wakachukue mali yao pale. Sasa huu ni ushahidi pia wanaotoa wanawachuoni wa kuonyesha kwamba wema wa mzazi na salahi yake ni sababu ya kuhifadhiwa watoto wake baada yake. Allah atamlindia hasa katika wimbi la hii dunia iliyojaa balaa nyingi na tamaa nyingi. Ukiwacha watoto madhaifu, dhurriyatan dhi'afan yadhi', watoto wataangamia, watapotea. Kuna mabalaa chungu nzima na changamoto mbalimbali watu wazima wanashindwa kuzikabili. Sikwambii watoto wadogo wanaokulia sasa ambao baba yao ameshaondoka duniani, wao hawana wa kumuongoza. Watu wamejaa tamaa, wamekosa utu, ubinadamu hakuna, basi ni balaa na belua. Kwa hiyo Allah asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao wanaogopea kuacha baada yao dhuria iliyonyonge, wanaiogopea juu yao, basi wamche Allah subhanahu wa ta'ala na waseme maneno ya sawasawa. Kwa hiyo yote haya yatakubalika, hili la kuona salah, ili Allah kuhifadhie dhuria yako, na wewe mwenyewe pia wakati wa kuhudhuriwa na mauti uzungumze maneno ya sawasawa katika ugawaji wa wasia wako, utoe muongozo wa sawasawa na maneno ya sawasawa, ili watu wapate muongozo katika ile mali uliyoiacha, isije ikawa tena ni mifarakano na matatizo mbalimbali yakazalikana. Mali yako ikawa ndio matatizo katika familia, ikawa ndio sababu ya katika udugu, ikawa ndugu hawasemi kwa sababu ya mali yako, kwa kuwa wewe hukutoa muongozo. Na haya yanakuta watu wengi, mali pengine mali yenyewe pia ni dhaifu ndogo, wala haiwatoshi watu, lakini tamaa na roho mbaya zikasababisha mifarakano katika familia. Ah, yule bwana si mtu, mali ya mzee yote kaipiga yote na peke yake. Ngapi? Sawa, ilikuwa ni mali ya watu wote, ngapi? Lakini kuna kitu gani? Basi kunaingia husuma na vitu gani? Kwa sababu wazazi Au watu wenye mali zile na wasimamizi hawaachi miongozo kwenye familia zao za kuwaongoza watoto wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kutoa tahadhari na indhari kali kwa watu wabadhirifu wa mali za yatima, akasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, kwa hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, kwa hakika wanakula katika matumbo yao moto. Innama, kwa hakika hapana vingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula moto katika matumbo yao. Kile wanachokila wasije kadhani kwamba ni kheri kwao, ule ni moto, unajilia moto kwenye matumbo yao, na watakwenda kuungua. Wasayaslauna sa'ira, wasayaslauna sa'ira, na watakwenda kuuingia moto. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba wafaidi sana hapa duniani na hali ya kuwa wanakula mali za mayatima, waangalie sana. Kwa hiyo mali za mayatima iwe wamepewa na baba zao, wameachiwa na wazazi wao, au ni michango mtu achangisha kwa jina ya yatima. Sasa hapa pana yatima bwana, kidogo saidia, kumbe umeweka ni mradi wako, umefanya kama vile soko la watumwa, fanya kama vile soko. Kwa umeweka mayatima pale kuonyesha kwamba hawa ni mayatima na walea mimi, kumbe ni mradi wavuta pesa tu za watu. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, kwa hakika hapana vingine, wanakula katika matumbo yao moto na watakwenda kuuingia moto. Kwa hiyo katika madhambi makubwa, katika sab'ul mubiqat, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi sahihi, wameipokea Imam Bukhari, Imam Muslim, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Madhambi yako mengi, kabairu dhunubi, lakini saba hayo ni mudamdima, muhlika, ni yenye kuangamiza. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Qala ashirku billah, kumshirikisha Allah, jambo la kwanza. La pili, wasihru, uchawi. La pili. La tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu ta'ala illa bilhaq, kuiwa nafsi ambayo Allah ameharamisha isiuawe isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Na jambo la nne, aklu riba, kula riba. Jambo la tano akasema wa aklu mali lyatim, mahali shahidi hapo, kula mali ya yatima. Na jambo la tano wa sita, watawalli yauma zahf, kukimbia siku ya vita. Watu wamepanga kwenye safu ya vita na wako kwenye vita, wewe ukatafuta upenyo ukakimbia zako. La saba, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, ni kuwatukana waumini wenye kujichunga na maasi, kuwasingizia mambo machafu. Haya ni madhambi saba yenye kuangamiza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja. Jambo la tano, ukiangalia utakuta aklu mali yatim, kula mali za yatima kwa sababu ya unyonge wake, ukaitumia mali yake pasi na haki. Kwa hiyo insha Allah katika darasa itakayofuatia, kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tunakwenda haraka haraka ili ndani ya siku 5 tu tumemaliza, lakini zimeshapita siku 3. Siku ya jana kupata dharura, kwa darasa haikupatikana. Wakati tuzisome aya hizi 25 za mwanzo kwa siku 5, ndio maana tunakwenda kwa haraka haraka namna hii. Lakini wakati mwingine tunalazimika kutoa maelezo, kwa sababu lengo si kusoma kumaliza, lengo ni kusoma na kufahamu maana na kupata faida katika zile aya na kuzizingatia, kupata mazingatio. Haya ndio malengo, tujue maana zake na tupate mazingatio katika aya. Kwa tutajitahidi kwa kadri ya haja, kadri ya uwezo kufanya hivyo, lakini pia tutatoa maelezo marefu. Kwa hiyo aya moja tutasoma aya 5, aya 7, aya 10, pia itakapokuwa inahitajika. Kwa hiyo inshallah kwenye darasa ya kesho tutaanza na aya 11, na hizi ni aya za mirathi, zinagawa mirathi kwa moja kwa moja, fulani atapata hiki, fulani atapata hiki. Wallahu ta'ala a'lam. Kama kuna maswali machache tafadhali.
Mtu mali baadaye
Mtu anapoacha mali na watoto, wengine wakubwa, wengine wadogo, au wote wadogo, au wengine ni wakubwa, au wote ni wakubwa, inatakiwa mali igawanywe kwa kadiri ya maafikiano, lakini bora mali igawanywe mapema, hata kama wengine ni wadogo. Kwa hiyo ili wale wakubwa wapate kutumia ile mali ambayo ndio wakati wao wa kutumia, wapewe nafasi yao, na ile ya wadogo nayo igawanywe, lakini ilindwe sasa, mtu asiguse. Kwa maana sawa sawa ni wale kila mtu kupata haki yake. Pengine kuna mashamba, kuna nyumba, kuna hiki, kuna hiki. Hawa wengine watoto wadogo na miaka 2, miaka 3, huyu tayari kashakuwa mtu mzima na miaka 40, 45, atasubiri miaka 15, 16 tena huyu mpaka awe mtu mzima. Ah, usiguse mali ya yatima, atatumia lini sasa? Kwa hiyo itagaiwa ile mali, kila mmoja atachukua haki yake. Ya hawa wadogo itatunzwa sasa, taangaliwa nani atatunza mali ile, kina nani wataisimamia. Sasa hawa wasimamizi wa hiyo mali ndio wanaambiwa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar. Na nyingine, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kadhalika wanaambiwa wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Kwa hiyo wanaambiwa wasimamizi wa zile mali. Na katika mambo mazuri kabisa ambayo inatakikana watu wazingatie ni ugawaji wa mirathi kwa haraka. Utakuta baadhi ya familia mwenye mali ameshafariki miaka yafika 50, miaka 30, watu hawajagawana mirathi, mpaka vinakuja vijukuu na vitukuu, mpaka ile mali pia yakosa thamani tena katika hata kama igawiwa basi yawa, lakini nao ulikuwa ni wakati huo kila mmoja akachukua nasibu yake, pengine ilikuwa ni mtaji kwake yeye akajiendeleza, tayari angefanya hivi na lile, lakini ache bwana. Ukizungumza swala la mirathi unakuwa na tamaa, tamaa hiyo viache hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya matokeo yake wanakuja kumiliki baadhi ya watu mali ile, wengine wenye haki yao hawapati, na hasa wanapokuwa washaanza kutokea wajukuu, yule ana watoto 20, yule ana watoto 15, yule ana watoto hivi, mali yenyewe pengine nyumba mbili na shamba moja, mtagawana vipi? Kwa hiyo vizuri mali igawanywe, na kutaka kugawanywa, kuna mali nyingine zinagawanywa kwa tathmini. Inafanya ile inatafanya tathmini tu, kama ni nyumba moja inafanya tathmini, kama nyumba kama hii ni milioni ngapi, na nyinyi mko ngapi? Labda nyinyi mko watano, nyumba hii thamani yake ni milioni 20. Basi auziwe mmoja katika hao, au auziwe baadhi katika hao, wakashirikiana watu wawili watatu, wale wakawapa haki zao wale wengine, kwamba jamani, haki yenu hii, sisi tunainunua nyumba hii ibaki katika familia yetu, anayetaka kuja kukaa akae, lakini nyumba ya fulani na fulani. Hawa wengine kila mmoja akashapata pesa yake, kama atakwenda kununua kibanda mbele ya safari huko, kama atakwenda kuzila chips na kuku, shughuli yake, lakini kila mmoja akapata haki yake. Lakini mambo ya kulimbikiza mirathi kisha ikaja ikawa ni milki ya watu fulani, wajukuu wa mtu fulani, wengine wakakosa, au watu wakaja kupigana mapanga, si sawa sawa. Sheria imetoa mwongozo huo kwa kheri kabisa. Na katika mirathi pia, jambo jingine, mtu anaweza akasamea haki yake. Mimi ile nasibu yangu mimi simo, nawaachia fulani. Kwa hiyo inafahamika kwamba nyumba hii au mali hii ni ya watu fulani, mimi simo jamani, msinisabu. Naam,
Nilikuwa nauliza kwa mfano pesa, nani, marehemu ameacha pesa nyingi, watoto wale ni wadogo, inawezekana labda yule msimamizi wa mirathi akazichukua zile pesa akaziendeleza, kwa maana akazifanyia biashara. Sasa pesa inapokaa.
na ndivyo inavyotakiwa mtu anapokuwa ameachiwa mali ya mirathi kama pesa, vitu ambavyo vinaweza vikapitwa na wakati. Kuna vitu havipitwi na wakati, kila wakati unavyokwenda ndivyo vinavyopanda thamani kutokana na mazingira namna yalivyo, kama ardhi. Lakini pesa, tujalie kwamba mtu mzazi wake amefariki mwaka 1981, ameacha benki shilingi 100,000. 100,000 mwaka 81 ni pesa nyingi sana sana, na watu wengi wamekufa walikuwa hawana pesa hizo. Sasa mtu ameacha pesa hizo, kwa hiyo ikaachiwa ile pesa ikafika mpaka mwaka 2000. 100,000 nini mwaka 2000?
Mtagawana vipi? Mtanunua nini? Kwa ishapita na wakati, lakini kwa wakati ule kwamba pengine kama ingetumika ikanunua vitu vya thamani au ikatumika ikaingia katika miradi, basi mali pengine ingekuwa ikawa kubwa mpaka ikawanufaisha. Kwa hiyo mali ya mirathi kama ni pesa taslimu inatakiwa iendelezwe, na ushahidi wa hilo ni bwana mmoja katika masahaba akiitwa Abu Talha. Abu Talha alikuwa ni msimamizi wa baadhi ya mayatima. Yeye mali yake, mali ya yatima aliyokuwa nayo aliichukua akaingiza katika mradi. Mradi gani? Wa kuuza pombe. Kama kuuza pombe. Kwa pombe huko vijijini aleta. Anakuja kuuza pale mjini Madina. Watu wanakunywa pombe, anapata pesa naweka mali za yatima. Yafaa ifaa. Kwa wakati ule ilikuwa yafaa, ilikuwa haijaharamishwa. Kwa wakati ule ilikuwa haijaharamishwa. Sasa ndipo ikaja aya kuharamisha. Hapa nataka kutoa ushahidi tu katika nukta hii, sasa kwenda mbele kwamba ilikuwaje mambo. Ushahidi hapa kwamba mali ya yatima kama ni pesa taslimu itaendelezwa au itanunuliwa vitu vya thamani ambavyo havipitwi na wakati thamani yake. Kwa mfano, kuna pesa taslimu na unajua hawa ni watoto bado wadogo, badala ya kuiacha tu hivi hivi, zaka itakula mali ile. Kila mwaka ikifika, kama ni mali imefika kiwango cha zaka, itolewa zaka. Kuna matumizi madogo madogo yapo, pengine wao watakulipiwa hiki na kile, haja fulani. Sasa ili sio kaiangamiza mali ile ikaisha, nunua nyumba. Nunua nyumba kwamba hii ni nyumba yao kwa thamani ile pesa yao. Kwa hiyo kila siku zinapozidi kwenda mali nayo inapanda. Hivyo hivyo ikifika wakati, jamani, baba yenu aliacha kiasi kadhaa cha pesa, pesa ile tulinunua nyumba hii au tulinunua ardhi hii, kwa hiyo hii ardhi ni yenu, fanyeni mnavyotaka, wakiwa tayari washafikia umri huo. La una uwezo wa kuendesha biashara, fanya biashara ambazo, lakini isije kawa ndio wajifundisha biashara, usije oh, biashara ya samaki bwana, tuna samaki huku, utaka kuziangamiza mali za mayatima. Nunua samaki mara umekuuzia njiani, utalipa. Biashara za kusikia zitakiwi katika mali za yatima hizo, fanya katika majaribio katika mali yako wewe. Naam,
Mzazi anakufa, akifariki, anaacha watoto wake. Watoto bado watu wazima, wanakuwa wakasilimu, yeye anakufa yeye kufuru.
yeye imekufa kafir.
Watoto wanadai au wanapewa mali ya mzazi wake au wananchi wake.
Yaani mtu haya atakuja mbele pia sharti za mirathi. Mzazi anafariki, watoto wake walipokuwa bado wadogo, yeye amekufa kafir, watoto nao walikuwa makafiri. Walipokuwa watu wazima wakaja wakasilimu. Je, watarithishwa ile mali au hawatarithishwa? Hii swala itakuja katika masharti ya mirathi, tutakuja kuelezea insha Allah. Kwa hiyo ni subra. Naam.
Watoto wadogo kununua nyumba kwa inatoa kodi ile pesa unaachia watoto,
Ni za watoto.
au unatumia kwa biashara kupata faida kwenye faida.
Kitu cha msingi kama ni mali ya yatima inatakikana idhibitiwe, isiishe, isimalizwe na zaka wala matumizi wala si katika wakati, ili mpaka wenyewe watakapokuwa wakubwa waikute mali yao. Kwa hiyo mfano katika haya tumetoa mfano, utanunuliwa ardhi au utanunuliwa nyumba. Manake ardhi katika baadhi ya maeneo ukinunua ardhi tu wala usipojenga ni sehemu ya istithmar. Unaweza kukodisha watu wakaitumia ardhi ile katika matumizi mazuri na kupata pesa, ikawa ni mustathmar. Kwa hiyo pesa zinazopatikana pia zitakuwa ni za nani? Za yatima. Yule anayewasimamia ikiwa ni fakiri, basi zitatumika pesa zile kwa ajili ya kuendesha maisha yao wale yatima, kama ni kuwasomesha, kama ni kuangalia mambo mbalimbali mpaka watakapokuwa wao wenyewe. La, kuna uwezekano ule ana uwezo kuwasimamia na kuwakinga katika mambo mengine, pesa ile ile bado inazidi kuongeza, ongeza mali nyingine, hivyo hivyo. Wakija wenyewe wakikuta, utakuta pesa zao zimekuwa nyingi. Kwa hiyo
Kwenye biashara ya pesa ndio lakini faida zitakuwa au
waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, Wewe unaweza ukaingia na wewe katika biashara kwa hisa, yake ukaingia biashara kwa hisa sasa, ukaigawa biashara katika ashumu zile, kwa maana kwamba unaweza ukajigawa kwamba kuna mtu anaweza akaingia, wanaita katika sheria ya Kiislamu katika mambo ya biashara kuna share za sampuli nyingi. Kuna nyingine ni ile ni shakhsi. Sasa ukaingia ukaingiza utu wako wewe, kwa maana ukatumia nguvu yako na maarifa yako, ikawa hii ni percent yako, labda mtaji wa pesa zao ni milioni 25, wewe ndio ukajitolea muda ukaacha shughuli zako, pengine wafanya kazi, kwa sababu hata niache kazi na mimi nifanye biashara, kwa hiyo mimi percent yangu katika hii labda mimi nina 20%, na hawa watoto yatima wana 80%, au mimi nina 40%, wao wana 60%. Wewe huna hata shilingi, lakini pale ulikuwa nao wewe ni kwamba ni ule muda wako na maarifa yako. Kwa hiyo ukashirikiana nao katika biashara. Kwa hiyo ubaki katika percent yako, ukaifanyia biashara ile ikakuwa mali. Maana wakati mwingine katika kusimamia mali za yatima itakulazimu wewe uache shughuli yako au mkodishe mtu asimamie mali hiyo. Kwa hiyo kama ushapata wepesi, kama ushapata mtaji na kazi zako waweza kubabaisha babaisha, hazina kipato cha kueleweka, basi utaingia katika biashara na wewe ukawa ni sehemu katika mtaji, kwa maana kwamba wewe ukatoa wakati wako ukaacha shughuli yako ulikuwa ukiifanya ukafanya mradi ule, ili mradi usiingie katika biashara za kusikia sikia za kubahatisha ambazo ni za uharibifu. Kuna watu wana tabia hizo kuingia katika biashara za uharibifu, anajaribu katika sehemu isiyokuwa na majaribio. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.